E bwana basi kuna hili dude tunalifungua hapa. Huyu mwamba anaitwa Chidi na hapa yuko na mpenzi wake anaitwa Sandra. Sandra akasema jamani, wao jamani, Chidi leti agi huyu jamani. Basi leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mpenzi wake, na jamaa hapa akawa anamwahidi mazawadi kibao. Akasema sikiliza, basi mimi nimekuahidi na kukatia keki hapa. Wakati anakata keki kuna mgeni akawa anaingia hapa. Muda huo akasikia jamani nimechelewa jamani, kumbe ni muda wa kula bwana. Hasa mbona mtaka mle nyie? Kakavuta ile keki ambayo ilibidi alishwe Sandra. Akasema jamani hii keki ni nzuri. Ni nzuri kweli kweli. Ah we sasa wewe unakuleje keki hiyo? Sio wewe umelishwa, hata kama sio mimi. Lakini kwani kuna shida gani? Mimi nimegonga mlango, kumbe nyie usiku mpo mnakula keki. Jamani muda huu ni wa kulala, nyie ibidi mlale. Lakini nashangaa eti nagonga mlango hamji kunifungulia. Akamwambia mdogo wangu shida nini? Sasa kumbe huyu hapa mtoto ni mdogo wa huyu jamaa hapa. Sasa huyu mtoto anaitwa Igo. Igo akasema ah jamani mimi nina njaa, unajua huko ilikuwa safari ndefu. Mshikaji akasema lakini wewe ulistahili uende shule, sasa kwa nini umekuja huku mjini? Akasema afu kaka wewe, yani wewe unabaki huku mjini unakula tu mabumunda haya. Kaka beba zake eti keki kanasema mabumunda. Sasa ndo anasema wewe mimi ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini kwa nini unafanya hivi? Kwa unakuwa ni mkorofi, yani unakuja hapa usalimie wakubwa zako, unabeba keki yetu, hata kama mimi ni mkubwa kwako bwana. Mshikaji akawa anakatuliza pale, lakini kuna muda mwingine kaka anasema kwamba kenyewe ni kakubwa na kamekuja hapa kwa ajili ya kakake, sio kwa ajili ya huyo hapo Sandra. Akamwambia afu wewe una shobo. Ah sikiliza sana wewe unaanza kuzidisha mipaka. Umesikia mdogo wangu Igo, huyo hapa ni wifi yako. Sasa mara nyingine kanachukua hii keki kanachoma choma na akasema wewe kaka, hebu sikiliza, mimi nimekuja zangu kupozi bwana, mimi nimechoka kijijini bwana. Basi Sandra akawa amechukia, amepandisha zake kule juu. Sasa blaza ikabidi akachukue akapeleke zake huku chumbani. Akuja ukaonesha huku. Kwa kaka hapa ni mbona sioni kuku? Kuku huwa ndo zinalala hapa. Au kwa unataka mimi nilale sehemu ambazo kuku analala? Ah wewe bwana, wewe mdogo wangu wewe. Huo ni chumba hiki watu wanalala? Ah hapana, kaka chumba ni kadogo, haka ni kuku analala bwana. Akawa anaondoka zake, amekuja huku amemkuta shangazi yake na Sandra. Huyu shangazi yake na Sandra anaitwa Amanda. Akaja akampiga kwenzi hapo. Akaja shtuka. Hey, wewe shida nini? Una shida gani wewe mtoto wewe? Alafu sikiliza, mimi sio mtoto. Au unanichukulia mimi unanidharau? Yaani mimi naingia mmacha kunisalimia. Hujui kama mimi ni mdogo wa mwenye nyumba? Hata kama. Sasa kumbe mdogo wa mwenye nyumba tunakuja kunipiga mimi. Lazima nimpige kwa sababu una adabu. Sio eti wifi ana adabu huyu. Kwa hiyo mimi sina adabu. Ndio mimi hiki ni chumba changu ndo nitakacholala. Lakini hapa Sandra akasema kwa nini anafanya hivyo mdogo wako? Mwamba akawa anamuomba tu msamaha pale. Akasema sikiliza, twende my dear, twende kalale kwenye chumba hiki kusawa. Basi akawa amemvuta hapo. Lakini akasema kaka, usikilize mimi ni wewe huu muda umeenda bwana. Hata kama sikiliza wewe kaka, mimi huwa haniwezi wala nini. Yaani na kinaendelea. Kaka yake akamwambia sio vizuri kugombana na watu usiku. Upande wa pili huku basi anakuja huyo Amanda anamwambia hebu shangazi, hebu sikiliza. Yaani mimi nitatoka usiku naenda wapi sasa? So mwingine acha hata nitoke hata kesho. Hapo amekwambia utoke. Sikiliza wewe utoki humu, sawa utalala humu. Basi huku chumbani ni vurugu mechi yani. Hapa bidada Sandra kuja kumwambia mshikaji wake, wewe umesikia sasa, angalia kadogo kako kanakuja kutuletea vurugu. Mshikaji muda mwingine akawa anaomba msamaha hapa, akasema naomba kasamee tu, lakini Sandra akasema sasa mimi nikasamee usiku huu, sasa kanataka kamfukuze shangazi yangu atenda wapi? Basi akaambiwa kwamba akalale pale. Sasa ameingia tu kwenye kitanda chake, mara akaanza kumfukuza, akamwambia usikilize, hebu toa miguu yako haya bwana, mimi siwezi kulala na wewe bwana, unanuka kwanza. Hivi mimi na wewe nani anayenuka? Kwanza unanuka ng'ombe, umetoka huko kijijini unachunga ng'ombe, unakuja kutunukisha harufu huko. Akamwambia mimi nanuka ng'ombe, sasa tutaona mimi na wewe nani atakayetoka nje. Yaani wewe ndio utakayefukuzwa huko. Kuna mbinu nitakufanyia wewe. Wewe toka hapo wewe katoto ka kijijini, utanifanyia nini wewe? Angalia kalivyo kafupi. Utafikiri mavi ya mwisho. Yaani angalia wewe, afu nakupa onyo wewe, nitakupiga wewe. Haya, hebu jiangalie jinsi ulivyo. Wewe umpige nani wewe? Huwezi ukanipiga. Hivi mimi unanichukuliaje wewe? Mimi na wewe nani anaweza kumpiga mwenzake? Basi kaka kanajidai hapo. Akamwambia sikiliza, yaani mimi nakupa tu siku mbili tu. Hizi siku mbili yani wewe kama hujafukuzwa au mtu utaona. Yaani leo ya kwanza, ya kesho kutwa utafukuzwa. Akaambia wewe sikiliza Pimbi, hebu lala huko. Acha, hebu lala huko bwana, sogea huko. Basi akasogeza pale, akachukua mtu na akalala zake hapa. Huku nako upande wa pili bidada hataki kabisa kumsogelea mume wake. Sasa asubuhi kumepambazuka, akasema sasa sikiliza, ngoja kwanza nimuoneshe. Sasa mimi nitamfanyia nini? Ah, nimekumbuka kitu, subiri. Akaenda zake chumbani huko, akaenda akavuta blanketi na akakalala hapa. Sasa wakati kamelala hapa, basi kakake akawa anashuka huku chini, anajiandaa kwenda Kazini. Ashangaa kukaona kamelala hapa. Wewe mdogo wangu, nani amekulaza hapa? Niambie. Kaka mimi nimechoka kwanza shingo inaniuma. So ni huyo shangazi yake na huyo mke wako ndo amenilaza huko. Kwani shingo inaniuma? Mimi nimelala hapa hapa. Kwa nini usingeweza kulala kule kule? Basi mke wake akawa anakuja hapa akashangaa akasema, lakini mdogo wangu hawezi kumlaza hivi. Hapana bwana, wewe sikiliza, mdogo wako wewe huyo ni mnyama. Kwa nini anamlaza mdogo wangu hapa? Ngoja niende. Mshikaji kavimba mpaka kwa huyo wifi yake. Sasa kama ameenda huko anasema huyu shemeji atanitambua. Shemeji sikiliza. Kwa nini unamlaza mdogo wangu huko eh? Basi kaka anakuja akamwambia, sikiliza, wewe usiongee uongo wewe. Wewe umenilaza kule chini. Aka nikaongo aka katoto aka. Hapana, mdogo wangu hajai kuaga muongo. Hebu sikiliza. Huyu mdogo wako ndo hapana bwana, sikiliza. Basi vurugu zikawa nyingi hapa. Basi huyu akafukuzwa hapa, akaambiwa kwamba atoke ili kenye kalale bwana, maana kamechoka. Na mshikaji akawa anasisitiza hapa, anasema ole wake anayemnyanyasa mdogo wangu. Yaani tutapigana, mdogo wangu hebu lala kwenye kitanda hicho. Basi kenye kakaja kakaletwa kwenye kichumba kidogo. Wewe sikiliza mdogo wangu, kwa hiyo umemfukuza? Hapana. Shangazi, mimi sijamfukuza. Sawa, hujamfukuza, lakini inaonekana wewe ndio mkorofi, kwa sababu mwenzako amelala unakuja kumfukuza ovyo ovyo hivyo, juu unanitia aibu. Haya, asubuhi mapema hii basi wanapata chai bana. Haya, oya, unaambiwa kwamba kanaongea kinoma. Kaka kanaongea, kanasema mbona wengine hawa wanakula kula tu hapa, afanye kazi yoyote, afu angalia wewe usiongee sana bwana, huyu ni wifi yako. Kwa nini unaongea sana? Hata kama mimi lazima niongee kwa sababu mimi ni mdogo wa mwenye nyumba. Au unanikataa kaka? Hapana, mimi sikukatai. Wewe ungeenda kusoma huko. Haya, leo tena hii hapa basi usiku umefika, kameenda eti kulala kitandani kwa kaka yake. Sasa huyu mke wa mshikaji anashangaa. Mshikaji anasema wewe mdogo wangu unafanya nini? Wewe bado sio mtoto. Wewe asikilizeni, waambieni. Kwani kuna shida gani? Tulaleni tu. Mimi siwezi kwenda kulala kule maana huyo Amanda ananichenjia huko. Wewe sikiliza, hawezi kuchenjia, wewe nenda huko bwana. Sikiliza huko, nyie mnataka mlale nyie wawili. Kwa upo kulala hapo hapo. Oya, Sandra anaamua kuondoka zake. Sandra anashangaa. Sasa mambo gani jamani? Na kenye kaka analalamika hapo. Oya, kama vipi ulali? Mimi nalala zangu sawa. Mimi nalala tu hapa pa kaka. Kwani kuna shida gani? Mshikaji akawa anashangaa tu. Akasema ngoja mimi nivumilie nilale. Lakini akaanza kujamba hapo. Mara kamejamba. Yaani akaeleweki eleweki. Jamaa akawa anajifumba macho. Kwani jamaa amechukia kishenzi yani. Hey, ananuka. Sasa jamaa amefika huku sebuleni hajui ataenda wapi. Sasa akawaza, hebu ngoja kwanza niende zangu huku chumbani huku nikalale huku chumba cha wageni. Sasa mshikaji anakuja huku chumba cha wageni anagundua kwamba kumbe mke wake ameweza kulala bwana muda mrefu sana. Ni wakati yeye anahangaika kule na katoto kana mjambia jambia, yeye akawa amelala. Haya, siku nyingine hii hapa kameamka bwana asubuhi, kakaingia kwenye madro ya wifi yake, kakakuta vitu kibao huko, yani nguo nini. Akasema ni wewe unapigiaga hizi pamba hizi, sasa subiri kwanza hizi pamba hizi unapigilia kama za mke wa DJ Panado, hebu subiri kwa ngoja nizivae mimi. Kaka amechukua viatu vya juu hivyo eti kanavaa yani. Basi leo tena jamaa anashangaa tu. Haya bwana, leo hii hapa Sandra yuko na rafiki yake. Huyu rafiki yake anaitwa Christina. Christina anashangaa, mbona hizi nguo hazimtoshi huyu mtoto, amezikuta wapi? Wewe sikiliza wewe, mimi sio mtoto, hivi unanichukuliaje? Christina anashangaa. Kaka anamwambia wewe sikiliza, hizi nguo ni kakangu ananunua, sio yeye. Kwa hiyo acha na mimi nipige pamba. Kwa hiyo si kijijini kule kaka tutumii pesa, anang'ang'ana kumnunulia viwalo tu. Basi huyu mama akasema haiwezekani. Sikiliza, haiwezekani. Mimi haiwezekani, mimi nikawa navaa nguo za kijijini. Basi muda mwingine huku mshikaji anakuja kumbembeleza, hebu sikiliza mpenzi wangu, yani mimi sielewi katoto kana nini. Basi mshikaji akawa anampa pesa za kununulia, akazichukua, akasema hizi pesa naondoka nazo, ngoja niende nikale bata. Haya, asubuhi leo kuna mshikaji mmoja kama mtembelea rafiki yake hapa. Sasa mshikaji anaitwa Dennis. Dennis anashangaa, kamenyang'anya tungi. Kaka kanaongea maneno mengi, akasema wewe sikiliza, wewe unampa hasara kakaangu. Muda wote ukifika tu unakunywa wine, unakunywa wine alafu unaondoka zako. Yaani haya una mambo ya ajabu. Mshikaji kanajiuliza hivi haka katoto kana nini? Haka katoto mbona kana mambo ya ajabu? Wewe mtoto wewe, hebu leta wine hiyo bwana, mimi ninywe bwana. Vipi? Wine hiyo kwani wine hiyo ni bei? Basi muda huo basi mshikaji na yeye akawa anashuka hapa. Kaka anaongea akamwambia wewe sikiliza, hiyo wine ngoja nikumwagie. Mshikaji anakuja mbio mbio. Oh, Dennis vipi? Samahani sana mwanangu. Wewe mdogo wangu una shida gani? Mwambie wewe rafiki yako ndo ana shida, anamaliza pesa zote anatumia anakunywa wine. Mpaka mshikaji anashangaa, akatoto kachao ya, kani katoto kana maneno ya ovyo. Mara kaka kanaondoka zake. Mshikaji Anashangaa, we nani? Igo. Sasa sikiliza, usikafuate. Hebu nakwamba kasamee. Mshikaji anakaombea msamaha, maana kamemwagia pombe mshikaji. Na kana mtuliza pale kusema katoto kamechanganyikiwa na maisha sijui. Haya, leo siku nyingine tena hii basi mshikaji akawa anarudi zake kutoka kazini. Anakuja hapa. Wifi yake anampokea. Au jamani, za kazi salama. Basi niandalie juice. Ah, juice. Ah, ngoja basi nikakutengenezee. Juice ya baridi. Yaani ili nichambe koo. Basi mshikaji akamwambia ngoja begi nilipeleke mimi, wewe fanya kuniandalia juice. Kenye kamejibanza kule kaka kanawaza. Sasa hapa ni triki gani ambazo zitafanyika? Mimi nataka huyu tu aondoke. Kakawaza. Sasa muda mwingi anauliza vipi yuko wapi kakako? Maana ameniagiza juice afu simuoni tena. Akasema wewe kaka yuko juu huko, sawa. Wewe nenda kamuite alafu hizi juice tutazifuata au unasemaje? Basi akawa anaondoka pale Amanda. Kenya akasema wewe subiri kwanza nioneshe. Sasa kaka amechukua madawa kulevya, kakatia kila juice bwana. Oya, yani katoto ni kauni kishenzi unaambiwa. Haya bwana, kaka amemaliza akasema leo kitawalamba, subirieni. Hawa wawili wamechukua zao juisi na wakaendelea kunywa kwa madawa hapo. Kisha mwamba anaondoka zake kuchamba ka juisi huko. Sasa akasema wewe kunywa juisi bwana, wewe unanimwangalia nani kunywa juisi eh? Basi si kunywa juisi bwana, wewe unajilemba lemba nini? Akana kunywa juisi, anasema nikupe na wewe. Akamwambia hapana, mimi hizo juisi sinywagi. Hey, tangia lini wewe unywe juisi? Akasema wewe kunywa bwana. Mimi juisi hizo sinywagi. Sasa baada ya muda kidogo kupita akanywa ile juisi bwana. Oya, hii juisi ni kwamba imetiliwa madawa kulevya. Oya, sasa kaka anampandisha juu. Kalichoamua kukifanya, kakawatia kwenye chumba kimoja. Oya, akasema laleni hapo, kitakachowalamba hapa mimi sipo. Kaka anakimbia zake. Baada ya muda kidogo kupita anakuja hapa Sandra anauliza wako wapi hawa? Akasema mume wako yuko amelala huko juu, ila shangazi yako sijui yeye yuko wapi, maana sijamuona muda mrefu, afu nasikia kelele za kulialia tu. Basi Sandra akana enda zake huko chumbani, baby baby, sasa subiri leo kinaenda kuwalamba na hesabu tu 1 2 3, makelele ya kutosha. Kanakimbia kanakuja huku kanawakuta, lakini kanapiga kelele, jamani jamani jamani, huyu ndio shangazi yako huyu? Ah, huyu shangazi yako huyu mbaya huyu shangazi yako kumbe ni malaya hivi. Eti wewe Sandra anafanya nini hawa? Jamani, ngoja nikachukue picha kwa ajili ya ushahidi bwana. Ngoja nikachukue. Ah, kakakimbia kaenda kuchukua maji. Akasema ota ota ota, ngoja kwanza tuamshe. Wewe subiri kwanza, wamelala wametoka kunjinjinjinji, wakaamshwa pale na maji. Nyinyi yenyewe au ni amkeni. Baada ya muda kidogo kupita kikao kikafanyika hapa. Sasa kaka anasema jamani, wewe shangazi yako unamfanyia hivi kweli? Yaani kweli wewe? Jamani mimi sijafanya chochote kile, hajaingiza kitu chochote. Mbona mimi niko safi tu, mzigo uko poa. Hajaingiza. Mimi nashangaa tu ni kunywa juisi, mwisho wa siku ndo nakuta nimelala pale. Ah, kwa hiyo wewe umelala tu pale, ndio chumbani kwako kule. Eti shangazi yangu. Kwa hiyo wewe umeamua kulala na mjomba wako, si ndio hivyo? Kwa hiyo umeona mjomba wako ni wewe kaa kimya wewe mke wangu, mimi sijalala na shangazi yako bwana. Mimi hata kweli hajaingiza, hata kama hajaingiza kabebe vitu vyako rudi kwenu kijijini. Basi wakati anarudi kijijini, bidada kana mwambia huyu mshikaji kwamba naomba nisamee. Mshikaji naye akasema na mimi naomba nisamee. Au hebu tunaomba msamee kidogo. Akamwambia sikiliza, hakuna haja ya kumsamee mtu hapa, wote wanaondoka. Basi naambiwa kwamba huyu bidada leo anafukuzwa, na kenyeka anacheka tu kanasema da ise pole sana my dear. Basi bidada akawa ametoka zake hadi nje huku getini, kakamfuata bwana, akamwambia wewe sikiliza, mimi nikwambia usibishane na watoto wa town. Ulijifanya ni mtoto wa town lakini akili bado umechelewa. Uliniona mimi mtoto wa bushi, sasa angalia. Wewe ndio unarudi kijijini, alafu mimi naendelea kuenjoy kwenye huo mjengo. Vipi? Unajisikiaje? Nimekuweza? Alafu wewe mtoto mchawi wewe subiri. Kuna kitu na hiki kitakukuta. Mimi bwana wewe. Hakuna kitu kibaya kitanikuta. Wewe subiri. Yaani nakuombea kwa Mungu na wewe kitu kibaya kikukute. Wewe sikiliza, tumia akili, Au sio? Basi usiku mwema, ngato na umbwe, bye bye. Haya bwana, leo huu oya, unaambiwa kwamba Christina amemtembelea rafiki yake na akana msimulia kwamba kaka katoto kana mambo ya ovyo yani. Wewe katoto nakaamini kweli kale. Katakuwa kamefanya trick hadi shangazi yako amefukuzwa hapa. Sasa kumbe kaka katoto kanawasikiliza tu yani, wanazungumza, kaenda kuchukua maji, kakamwagia huyu Christina. Christina anashtuka. Jamani nini hiki? Ataka mwakie moto. Akasema wewe sikiliza, usimpige bwana, huyu ni mtoto. Mtoto kitu gani? Wewe uone amenimwagia maji. Hapana bwana rafiki yangu usikapige. Wewe sikiliza, wewe ni mbea mbea tu. Unaita mbea mbea wa nini? Basi Kanaletwa huku chumbani na huyu Sandra. Sandra anakataza akamwambia, hivi wewe umeona ulichokifanya sio kitu kizuri? Vizuri mimi nimefanya. Wewe umefanya kitu kizuri, unamwagia mtu maji afu wewe mtu mkubwa ujue. Wewe mtoto upewe laana ujue. Akasema laana gani? Mimi nipewe laana? Mimi siwezi kupewa laana, labda nyie tu. Haya, leo tena hii hapa basi. Sandra akaambia, oya, hebu twenzao dukani bwana. Unakaa kaa tu ovyo ovyo. Ah, twende bwana, wifi. Wifi na wewe. Basi bwana wakawa amefika mpaka huku sokoni, kenyewe kaka kanataka katembea, akamwambia sikiliza, mimi sipandi gari lako, wewe wahi tu. Ha, wewe unazungumza nini? Hebu panda gari tuondoke bwana. Akamwambia hapana bwana, mimi kuna sehemu ninaenda, hebu ngoja nichukue vitu vyangu. Kaka akamchukua simu yake na kuna sehemu kanataka kaende. Wewe utapotea huku mjini. Wewe nani apotee mjini? Hebu tembea zako na gari lako hilo linanuka. Kenyewe kaka anakata mitaa kwa miguu. Haya bwana, elewi bwana, ikabidi tu yeye arudi zake nyumbani kwa sababu kenyewe kakadai kwamba katakuja kenyewe. Sasa huku nyumbani hakajafika mpaka usiku. Mshikaji anauliza, yuko wapi mdogo wangu? Akasema mdogo wako bwana nimemwacha huko njiani. Wewe unamwachaje wakati huyu ni mgeni? Mimi sijui, kalingangana kenyewe tu kubaki kule yani. Mshikaji anabaki anashangaa, akamwambia sikiliza, kakipata matatizo yoyote yani wewe umesababisha. Wewe sikiliza mume wangu, ona kale katoto ni kashenzi. Oya, nimekwambia hivi, kakipata matatizo wewe ndio utakaye kuwa umehusika. Sio kama mnanielewa mke wangu Sandra. Yani mdogo wangu nampenda vibaya mno. Shauri yako. Inaonekana wewe unamtesa sana mdogo wangu. Mimi namtesa mdogo wako. Haya, Mungu yuko hapa. Huku upande wa pili bwana, haka kaigo kamekuja zake kula mishikaki huko, kanajilamba vibaya mno. Oya, yani kanakula vibaya mno zile pesa kalizonyang'anya kule bwana. Kamekuja kujilamba huku club. Akasema jamani, vipi kuna sigara huko? Ah, no smoking. Kumbe amesema tusivute. Haya bwana, baada ya muda kidogo kupita, mshikaji anapiga simu anaambiwa kwamba oya, haka kadogo kako kapo club moja hii, yani kamelewa kishenzi yani. Kamelewa oya, nikwambia sasa muone. Yani wewe umemwacha mdogo wangu mpaka amepotea. Ya, lakini mume wangu sio mimi. Baada ya muda kidogo kupita wakakachukua bwana. Kamelala muda mrefu yani, kalikunywa hadi mitungi yani, kalijua ni juisi. Vipi mdogo wangu, vipi unaendeleaje? Kanakuja kufumbua macho kanajikuta kapo nyumbani. I say, yani kamelewa, kaka kananyenyuka hapo. Sasa katika kananyenyuka kana maingova. Anasema kaka, yani huyo wifi mbaya huyo alinipoteza huyo, alinikimbia market. Yani aliamua tu kunikimbia. Sasa ndo anashangaa. Jamani, akatoto ndo kaongwa hapo. Baada ya hapo mshikaji akaenda kumlalamikia Sandra. Lakini kaka anacheka tu, jamani, nimeenjoy leo. Kumbe vitu vitamu hivi yani jamani, yani nimekula bata leo. Sema ndo hivi yani. Haya. Temu hizi hapa basi yeye akawa amekaa na rafiki yake hapa. Sasa huyu rafiki yake wanawasiliana kupitia video call. Kwa bahati mbaya akawa amedondoka. Jamani, rafiki yangu amedondoka, kuja huku. Upande wa pili mshikaji anagundua kwamba mke wake amedondoka. Kaigo kamemtega bwana. Hoya, huku kanacheka tu. Nilijua tu lazima atadondoka. Na avunje hata kiuno ili asirudie tena kuolewa na anataka bishane na mimi Igo. Ajui kama mimi ndo ndege Igo yani. Wewe Igo anabishaneje naye? Haya, baada ya muda mrefu wanapata taarifa kwamba mimba imetoka. Sasa mshikaji akana alalamika hapo, anasema da, yani sijui mke wangu yani miaka minne yote tumevumilia kutafuta mtoto, eti leo mimba inakuja kutoka kizembezembe. Da, yani hata sielewi yani. Kaka nawaza, mimi nimesababisha ise, nimeua hadi mtoto. Da, ise noma sana. Mungu naomba nisamee kwa hizi dhambi jamani. Mimba imetoka, alikuwa na mimba. Baada ya muda kidogo kupita, sasa amekuja huyu Christina. Christina anasema huyu mtoto alimtega, mimi nilimuona kwenye video call. Kaka anasema hapana bwana, wewe unanisingizia, mimi nilimtega nani bwana? Mimi sikumtega mtu. Amedondoka mwenyewe, bahati mbaya tu ndio hivyo. Amebamiza. Kwanza hata kama nilikuwa nimemtega, kwani kuna shida gani? Hiyo mimba mimi inanihusu? Kwanza mimi sitaki kabisa aolewe na kakaangu. Wote wanashangaa, yani kanalopoka lopoka tu. Yani ndio hivyo, yani wewe ni mshenzi tu, urudi kwa kwenu. Mpuuzi, wewe unakula tu vyakula vya kakaangu, mshenzi. Kaka kamnasa. Hamwambia wewe Igo, hivi una akili kweli wewe? Maneno gani unazungumza mbele ya wifi yako? Sasa sikiliza, kuanzia leo wewe sio mdogo wangu tena. Yaani umesababisha mimi mimba imetoka ya mke wangu. Miaka 4 tumevumilia kutafuta. Kaka kanalia pale, jamani jamani, akabebwa juu juu. Haya, bebeni begi lake au tumtoe nje. Kamebebwa huko. Haya, kuanzia leo mimi sio kaka yako. Rudi huko kijijini kaendelee kusoma shule, mpuzi wewe. Jamani kaka, my brother, sielewi kwa kwenda bwana. Haya bwana, oya.
Tunaletwa baada ya siku chache hivi, bidada anaingia zake ndani, anakutana na jamaa amemwandalia pete. Jamaa anamvisha pete na anamwambia kuanzia leo mimi ni wako. Kumbe mwamba alikuwa hajamvishaga hata pete aisee. Sasa leo hii bidada anakuja kuolewa na mshikaji. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu huu bomba kabisa. Hii hapa. Hii inaitwa E5bits recap. In case mwanetu kama bado hujabonyeza alama ya subscribe, bonyeza hapo alama ya subscribe ili kuwa mwanafamilia wa E5bits recap. Mimi hapa naitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Oya, dondosha comment usiku unatazama ukiwa wapi, ukiwa kwenye bed, ukiwa kwenye safari unarudi nyumbani, tuandike kupitia comment hapo. Sisi next time tutasoma kwenye recap yetu ya siku ya kesho. Bye bye. Cha.